Mimi naitwa Salumu Mbaraka, shughuli yangu ni uvuvi. Familia yangu inakwenda kutokana na kazi ya bahari. Bahari ina changamoto sana. Changamoto nakutana nazo, kwenda ukazama baharini, chombo cha kukuokoa unaweza kwa muda huo kisipatikane, kwenda kikapatikana kati labda ushapoteza uhai, unaona. Kwa hiyo kazi ya uvuvi ina changamoto sana. Changamoto hizo mimi sikukutana nazo kwa kweli. Kuogelea ni changamoto zangu mwenyewe tu, ujuzi wangu mwenyewe, yani kama kipaji tu mwenyewe. Sijafundishwa na mtu. Samaki na huwa aina nyingi tu. Yaani kuna ubadilisho wa uvuvi. Siku moja tukavua samaki hawa, siku moja tukavua samaki hawa, yani ipo hivyo. Siku kama ngoja leo tukavue koana. Kwanza unavua koana. Siku na koana huko labda wamegoma awali, unaweza kwenda kubadilisha uvuvi wa nangani. Unaweza kuchukua chambo tu pale ukanunua kama kamba au ngisi wale. Ndio kuna unaenda kutia nanga, ndio maana kutia nanga, ndio maana unaweza kutia jiwe ukakaa hapo hapo uende sehemu yoyote, unakuwa unavua tu hapo hapo. Yaani unabadilisha uvuvi. Mimi naingia asubuhi kuanzia saa 12 tunafanya kazi mpaka saa 8 hadi 9 tunakuwa tuko baharini, ndo tunarudi huko. Kuna unaingia usiku, kuna unaingia saa hizi sasa hivi watu kuna sasa hivi unaingia sasa hivi wanatoka wanakwenda wanarudi asubuhi, kuna unaingia asubuhi unarudi jioni, kuna unaingia usiku unarudi asubuhi. Mauzauza baharini yanatokea, lakini sasa kutokana na mtu haja kukikuta haja kutokea uweze kuamini sababu haija kutokea. Lakini kwa vitu vinavyosemekana kama vipo kama mashetani yanakuwepo kweli, kuna majini yapo, na kweli tunaona sometimes mtu anakuta mtu ndugu zetu wanapotea katika mazingira yani utatanishi, unakuta mtu kazama tu lakini huwezi kumuona tena. Unakuta mtu yani ndio unakuta ndo basi tunamshukuru Mungu. Usalama wake, usalama mule kwa kujitunza tu mwenyewe, sababu usalama ndio kama unavyoona kwenda salama unarudi salama ndio hivyo, lakini kutoka changamoto za upepo na kwa usalama hakuna. Ushauri wangu mimi bwana, wavuvi tuwe makini tu, tusikae mbali mbali sana kwenye uvuvi, sababu tukikisha kuwa karibu hata mtu kuna anapata kuharibikiwa ndio kumuita mwenzako aje kukusaidia. Tusikae mbali mbali, kama mwingine yupo kule, mwingine anataka kupata matatizo kukusaidia na kwa hakuna. Kwa mtu kwa karibu karibu, hata mwenzako anapata matatizo, kama mtu ambaye ameshikwa na tumbo ghafla, ndio kumtoka ndio mimi mpaka sasa hivi mbona sielewi, kwa nini nipeleke nyumbani, yani mwenzako anakusaidia mnaondoka nyumbani. Kwa serikali sisi faiba pale bandarini kwetu pale faiba mtihani hakuna. Kama mtu unakuta mtu anazama, unamuona kama mtu yule pale kapata matatizo, lakini msaada hakuna. Faiba ni chombo cha moto kile, faiba ni kama faiba ndio chombo cha moto cha kutumia mashine. Chombo cha maana kile ni chombo cha haraka. Na mtu akapata matatizo pale ukaenda pale ukamsaidia na ukarudi hapo chapo. Lakini chombo tunachotumia sio kwenda mtu hapa kama akapata matatizo. Kwanza unaweza ukaenda pale lakini usimpate yule mtu kutokana sino kuendi pale pale sehemu husika. Lakini faiba kitu cha faiba ya kutumia mashine. Sasa mimi nakwenda kumuokoa na nakuwa inawezekana, nakwenda namuokoa na narudi, mambo yanakuwa safi kabisa. Leseni zipo za uvuvi na zinauzwa 25,000 kitu kama hicho. Leseni kukata ni muhimu kutokana na changamoto ya serikali. Sometimes wanakuja pale, umeona samaki kama vile unauza kuona kama vile samaki umepata samaki mkubwa, unajua ukiweza kuuza kupata 200,000 150,000, na kusimamia kwa leseni unakuta mtu unamkimbia. Umeona, ile sio sahihi. Inatakiwa kupata leseni ili uvue kwa amani.